Anaendelea sema wastihbabu al-ikthari min al-qira'ati fi Ramadhani wa kaunuha afdal min sa'ir al-adhkar. Katika hadithi pako kupendekeza kukithirisha Qur'ani kwenye Ramadhani na kwamba Qur'ani ni bora kuliko dhikri zingine ndani ya Ramadhani. Idh law kana dhikru afdal au musawiyan lafa'alah, ingelikuwa pako dhikri nyingine bora kuliko Qur'an au iko sawa na Qur'an, mtume angeifanya, lakini hakufanya isipokuwa Qur'an. Haya mausiku ni mausiku ya Qur'an. Fa in qila al-maqsud tajwid al-hifz qulna al-hifz kana hasilan. Mtume akasema hapo Jibril alikuwa kuja kumfundisha ili afanye muraja, hifdhi ikomae. Tunakwambia mtume alikuwa shahifadhi bana. Waziyadatu fihi tahsul bi ba'd al-majalis wa annahu yajuzu an yaqul, kama ni muraja angefanya siku nyingine, sio mpaka Ramadhani, lakini mpaka kuifanya kwenye Ramadhani ni dalili kwamba ndio pahali pake. Ramadhani inatutoka kutoka Islam. Je, ulimaliza msahafu wote kusoma? Sijui kusoma. Basi ulimaliza wote kuusikiliza ndugu yangu? Uko unapika unasikia Qur'an, uko unatembea unaenda kazini unasikia Qur'an, unataka kulala unaweka Qur'an. Umejaliwa kuisikia Qur'ani yote. Leo tuko na urahisi wa simu, TV. Kweli Ramadhani inatoka ukusikia, mpaka kuna baadhi ya ulama wanakuambia kuisikia Qur'ani ni wajibu, kuisoma ni sunna. Hivi ni baadhi anakuambia mwenye kusikia Qur'ani iko sawa sawa ujira na mwenye kuisoma. Unakaa tu unazembea tu, mimi sijui Qur'ani, sina mwalimu wa kunifundisha. Faida nyingine nayo ni faida ya 8. Faida ya 9, faida ya 9. Wa annahu yajuzu an yuqala Ramadan min ghairi idafa. Inajuzu kusema Ramadhani, sio mpaka useme mwezi wa Ramadhani. Na haya masala tushaikalia kwenye kikao khasa na darasa khasa iliyoisha. Wa ghairi dhalik wa ghairu dhalika mimma yadhhar bitamul. Nasema katika hii hadithi pako faida nyingi Imam Nawawi, ukitulia ukazitizama kwa jicho la tatu utazipata. Qultu, Ibn Hajar anamalizia ile faida ya mwisho ya 10. Wa fihi ishara ila anna ibtidaa nuzuli alquran kana fi shahri Ramadan. Katika hii hadithi pako ishara kwamba Qur'ani imeanza kushuka kwenye Ramadhani. Lianna nuzulahu ila as-samai dunya jumlatan wahida kana fi Ramadhan kama thabata min hadithi Ibn Abbas. Kwa sababu kushuka kwa Qur'ani kwa pamoja, imeshuka kwa pamoja ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Imethibiti hilo kwenye hadithi ya Ibn Abbas. Imethibiti hilo kwenye hadithi ya Ibn Abbas. Kwa hiyo Qur'ani imeshuka yote kwenye mbingu ya duniani katika Ramadhani. Ikafika inashuka duniani sasa kidogo kidogo kutokana na matokeo. Waqala alladhina kafaru laula nuzila hadha alquran laula nuzila alayhi alquran jumlatan wahida kadhalika linuthabbita bihi fuadak warattalnahu tartila. Wakatamani wakafiri, hii Qur'ani siingeshuka jumla wahida kwa pamoja. Ibn Kathir anasema kwamba vitabu vingine vimeshuka kwa pamoja, Taurati imeshuka kwa pamoja, Injili ikashuka kwa pamoja, lakini Qur'ani imeshuka kidogo kidogo. Makafiri wakasema yenyewe singeshuka kama vitabu vya kale. Allah anasema hapana, nimeshusha kidogo kidogo ili iwe nyepesi watu kuhifadhi. Haoni vitabu vya kale havikuhifadhika. Fakana Jibrilu yataahaduhu fi kulli sana fayuariduhu bima nazala alayhi min Ramadhana ila Ramadhan. Jibril akawa anakuja kila Ramadhan, mtume anamsomea yaliyoshuka mwaka mzima, kuanzia Ramadhani iliyoisha mpaka hii Ramadhani yenye alishuka mpaka katikati ya somo yote nilikuwa nakuletea tusikie kama yangaliki. Falamma kana al-amu alladhi tuwfiya fihi aradahu bihi marratayn kama thabata fi sahih an Fatima radhiyallahu anha. Ule mwaka, ile Ramadhani ya mwisho mtume kufa, akawa anasoma juzu mbili mbili, usiku mmoja anasoma juzu mbili. Miaka yote akawa anasoma juzu hii moja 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 moja. Kama vile unaona leo tarawih wanasoma juzu moja moja. Ni jambo muhimu. Sikia mtu anakuambia basi juzu ni lazima.
Tarawih yenyewe sio lazima sasa. Acha sasa kusali tarawih. Unaweza kusoma takulu wallahu ahad. Anakuja Jibril, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamsomea juzu moja moja kila usiku wa Ramadhani mpaka inaisha yote. Ule usiku ule ile Ramadhani yake ya mwisho hato diriki nyingine juzu mbili mbili usiku mmoja. وبهذا يجاب من سأل عن مناسبة إيراد هذا الحديث في هذا الباب والله أعلم بالصواب. Na hilo ndio jibu la mtu atakayetaka kuulizia kuhusu hii hadithi imekuja vipi kwenye mlango huyu ambao unaitwa Badul Wahi, mlango wa wahi kuanza. Kwa hiyo majibu yake yashapatikana kwa watu kufa wa Kiislamu. Hapa niko na mlango mwingine uwekwe.